Kutoka hapa TV47 tunamtakia Terry Charity kila la heri katika mtihani wake wa KCSE. Kwenye taarifa nyingine, hatimaye mwaniaji rais nchini Marekani Kamala Harris amekubali matokeo ya uchaguzi wa mwaka huu wa mwaka 2024. Akizungumza baada ya kukubali kushindwa kwa kura 276 za wajumbe, Harris aliwapongeza wafuasi kwa kumuunga mkono na kuwa naye hadi dakika za mwisho hata kama hawakutarajia kushindwa. Harris ameeleza kuwa ana matumaini ya kuwa na siku nyingine katika siasa za Marekani. Hii ni mara ya pili Trump anashinda mwaniaji wa kike wa chama cha Democrat baada ya kushinda Hillary Clinton kwenye uchaguzi wa mwaka 2016.
My heart is full today. My heart is full today, full of gratitude for the trust you have placed in me, full of love for our country, and full of resolve. The outcome of this election is not what we wanted, not what we fought for, not what we voted for. But hear me when I say, hear me when I say, the light of America's promise will always burn bright. Look, I am so proud of the race we ran and the way we ran it, and the way we ran it. Over the 107 days of this campaign, we have been intentional about building community and building coalitions.